Magharibi wamemkosoa vikali mwakilishi wa kike wa kaunti ya Turkana kutokana na semi zake juma lililopita kuhusiana na mipaka ya kaunti hizo mbili. Wakiongozwa na gavana wa zamani wa kaunti hiyo Profesa John Lonyangapuo, mbunge wa Sigor Peter Lokachapong na mbunge wa Kapenguria Samuel Moroto na vilevile mwakilishi wa kike Rael Kasiwai. Viongozi hao wamesema kuwa semi za viongozi wa kaunti ya Turkana zinahatarisha na kuchochea uhasama baina ya kaunti hizo, wakimtaka waziri wa usalama wa ndani Profesa Kithure Kindiki kuwachukulia hatua za kisheria viongozi wanaoeneza uchochezi. Kwa sasa viongozi hao wanashikilia kuwa kaunti ya Pokot Magharibi inasalia kuwa miongoni mwa kaunti bora kiusalama, ijapokuwa visa kadhaa vinavyotokea mpakani mwa kaunti hizo kutoka kwa jamii jirani.
Tembea barabara hiyo hatuwezi kupata amani, na hiyo ni barabara wengine walitembea kitambo na hawakufaulu. Ile barabara ya kufaulu ni hii ambayo sisi tunasema kwamba tutembee barabara moja ya amani na tuchunge mambo ambayo tunasema, ili ziwe kwamba sasa mambo hayo ni mambo ambayo yanaweza kuchochea uhasama kati ya majamii.
Mambo ya uhalifu ya kuiba ng'ombe ya watu, kuchokozana na majirani imeisha kwetu. Nyinyi wa Turkana, kama shida bado iko kwenu, tafuta hii kanisa. Ninyi wa Sebei ya Uganda, kama mko na shida mingi, hii kanisa ndio iko na maneno ya kutoa hiyo pepo Marakwet kwa hii kona.
Nimwambie dada yangu women rep wa Turkana County kwamba tuweze kuhubiri amani. Matamshi ambayo alifanya kule Lodwar ama Turkana haikuwa mzuri, ilikuwa incitement, na mimi kama mama ningependa nimwambie tuhubiri amani kati ya watu wetu, kwa sababu tunapopata hizi vita ni wamama na watoto ndio wanaumia.
Wanaanza kusema hapa ni area yetu, wao Pokot wamevamia area yetu. Waende kwa serikali, kuna watu wa IEBC wale wana deal na mambo ya boundaries. Tena sheria ya Kenya nasema mtu mwana Kenya anaweza kuishi mahali popote.
Mtazamaji, kwenye taarifa